Ukitaka ujue ulimi wako ni neema kubwa au ni hazina, hebu muangalie yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtahini ulimi wake, kampa mtihani tu wa ulimi. Ulimi hauwezi kuzungumza, yabda yatakallam bil ishara, akawa anaanza kuzungumza kwa ishara, lakini wewe huzungumzi kwa ishara, wewe unazungumza tu moja kwa moja, sauti inatoka. Ndio utajua kwamba wewe umepewa neema kubwa sana Allah tabaraka wa taala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuielezea hii kwamba ni neema kubwa ambayo ikatupatia sisi, anasema alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, hatukumjalia mwanadamu ainain, macho mawili, wa lisanan wa shafatain, na tukamjalia ulimi na madomo mawili. Tumemjalia ulimi mwanadamu, ulimi ambao utamsaidia yeye kwenye mazungumzo. Sasa ij'al kalamaka min dhikri llahi tabaraka wa taala, jalia haya maneno yanayozungumzwa iwe mengi yake ni utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umefaulu hapa duniani na kesho akhera. Lakini maneno yako, ulimi wako ukatumika vibaya, basi ujue kinyume chake. Ulimi ni hazina, kwa maana kwamba itumie vizuri ulimi wako, si kwa sababu ya kuchonganisha watu, si kwa sababu ya kugombanisha watu, si kwa sababu ya kusengenya watu. Hapana, ujalie ulimi wako iwe ni kwa ajili ya kuwaunganisha watu au kuwaelezea watu katika masala ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anaelezea hali za watu alowaona wakati yupo katika safari ya Mi'raj, al-Isra wal Mi'raj. Anasema amewakuta watu wana makucha marefu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaona watu wakiwa na makucha marefu. Akamuuliza Jibril alayhi salam, man haulai, hawa ni kina nani hawa? Anasema hawa ni wale haulai alladhina kanu yakuluna luhuma nnas, hawa ndo wale waliokuwa wanakula nyama za watu. Sasa hizi kucha hizi za nini? Hizi kucha muda wote wanakwangua nyuso zao na vifua vyao kwa sababu ya ile makosa waliokuwa wanafanya. Walikuwa wanakula nyama za watu, kwa maana kwamba walikuwa wanawasengenya watu, walikuwa wanawasema watu. Ij'al lisanak yatakallam min kalami alkhair, ijalie ulimi wako unazungumza mambo ya kheri, usizungumze mambo ya shari. Ulimi wako iwe ni sababu ya watu kufaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu aliyokuwa mzuri, Muislamu aliyokuwa kamilul iman ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kupitia ulimi wake. Limadha wanasalimika kupitia ulimi wake? Maana yake wewe huzungumzi isipokuwa yale ambayo yurdhi Allah subhanahu wa ta'ala, yanamridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukizungumza basi tuzungumze yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.